Mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ye Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate akikushukuru, alikibariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Bwana wangu na Mungu wangu na kwako.
Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe na kushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, twaeni kikombe hiki, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Bwana wangu na Mungu wangu na kwako.
Fumbo la imani.